Ili Mungu akuinue lazima awepo mtu wa kusema kwamba jamani, kuanzia sasa hivi huyu mtu amepandishwa ngazi, alikuwa potential shepherd amekuwa MP, alikuwa MP amekuwa AP, alikuwa AP amekuwa resident pastor, alikuwa fulani alikuwa fulani, alikuwa DC awe mkuu wa mkoa, alikuwa hivi. Yani lazima awepo mtu ambaye ana mamlaka ya kusema. Unajua, ndio maana kuambatana ni kuzuri sana. Watu wengine hawajui kuambatana ni kuzuri sana, kwa sababu kwenye maisha lazima kuna mtu ambaye ili upande ngazi aweke mkono wake hapo. Yani kwa mfano wewe ni MP Ufufuo na Uzima, utakuwaje AP sasa? Mpaka mchungaji kiongozi amesema uwe AP au uwe RP. Yani kuna watu kabisa wamewekwa na Mungu maalum na wamepewa mioyo ya tofauti, mioyo isiwe na upendeleo. Wenyewe kazi yao ni kupandisha ngazi mtu. Kwenye ngazi ya serikali wapo, kwenye ngazi ya mashirika wapo. Lazima uambatane nao, lazima uwe loyal nao, lazima uwe karibu nao. Hauwi loyal nao kwa sababu wanapendeza, hauwi loyal nao kwa sababu ni wazuri sana, hauambatani nao kwa sababu hawakosei. Unaambatana nao kwa sababu wamechaguliwa na Bwana kwa sasa hivi kwa ajili ya saa yako, wamechaguliwa na Bwana sasa hivi kwa ajili ya connection yako. Piga kelele, sema haleluya! Mimi ni kanuni yangu, kiongozi yote aliye juu yangu niko loyal wa 100%. Kiongozi yote aliye juu yangu naambatana naye 100%. Amekosea naambatana, hajakosea naambatana, hana akili naambatana, ni kichaa naambatana. Vyovyote vile itakavyokuwa, ukijikuta tuko chini ya kiongozi fulani, kanuni ya kwanza, ili upande juu lazima kiongozi aweke mkono wako. Eti kuna mwingine ana ugomvi na kiongozi, anamtukana, anamdhalau kwa siri, hapa anasema Baba Mungu, kwa jina la Yesu tenda muujiza wako na mimi nipande. Utapandia wapi? Huyu kiongozi ndiye amepewa na Mungu mamlaka ya kupandisha. Eti Baba, kwa jina la Yesu, ingawa yule mwenda wazimu ananisumbua, naomba wewe ufungue mlango. Huyo huyo mwenda wazimu ambaye umempa ndiye amekabidhiwa na Bwana mamlaka ya kukunyanyua kwenda juu. Wakati mwingine Mungu anaweka watu wasiofaa mbele yako ili ajaribu moyo wako. Naamuru kuanzia sasa, chagua kuambatana, fuata mpaka mwisho, sema mazuri juu ya kiongozi wako kwa jina la Yesu. Nong'oneze mwenzako, mwambie njia yako iko na mtu wa kuinua, na mtu huyo sio lazima awe mtakatifu. Mwaka 1926, kuanzia 26, 25, 26 pale kulikuwa na dikteta mmoja anaitwa Mussolini. Mnamfahamu sana Benito Mussolini, waliosoma historia. Alikuwa kule Italia. Ni kati ya watu walioshuka chini katika historia kama madikteta. Lakini miaka hiyo yeye akapata wazo, akasema kwamba hapa Italia ninataka kanisa Katoliki, kwa sababu limeanza muda mrefu, niwakatie eneo liwe mali yao, wawe na rais wao, wawe na jeshi lao, wawe na ubalozi wao. Yaani kanisa lakini liwe kama nchi. Ni dikteta, lakini ni dikteta. Ukiwaambia watu wote duniani kwamba Mussolini ni mtu mzuri, watakucheka. Kuna baadhi ya misemo moja ya Mussolini, msemo mmoja wapo unasema hivi: ni afadhali kuishi siku moja kama simba kuliko kuishi miaka 100 kama kondoo. Unaonaje msemo huu wa Mussolini? Anasema better to live a single day as a lion than 100 day as a sheep to be eaten. Anasema ni afadhali niishi siku moja na kula kila kitu, akija na fyeka fyeka, kuliko kuishi siku 100 na kimbizwa kuwindwa. Msemo mbaya, lakini anayesema huyo Mussolini dikteta akaamua kuchukua sehemu mojawapo ya Italy, akakata na kata hapa kupitia humu na majengo yake na magorofa yake na ardhi yake. Ni kama mtu akakata Ubungo yote, akakata kata kata, akafika akasema kuanzia hapa eneo hili lote ni serikali ya Vatican, na rais wake atakuwa yule askofu mkuu aliye hapa, Baba Papa ndio rais wake. Tangu wakati ule Papa unayemuona Baba Mtakatifu ni rais wa nchi. Baba Mtakatifu akija hapa lazima apokelewe na mheshimiwa rais wa nchi, kwa sababu na yeye ni rais wa nchi. Alikatiwa na nini? Nani? Mussolini. Niambie sasa, wewe unamtukana Mussolini. Kwenye maisha ubaya wa mtu au uzuri wake unamhusu yeye. Mimi ili mradi wewe uko njiani kwangu, na mimi nimenena reka paso turuko shatili mimi, na mimi nimeambiwa na Bwana huyu Ndiyo daraja lako la kupandia kwenda Bagamoyo. Ukitaka kwenda Dodoma na haupajui, ikiwa una gari yako unataka kuendesha kwenda Dodoma, lakini kwa sababu hupajui Dodoma, unataka ulifuate gari nyuma, usilifuate gari lililopakiwa. Kuna baadhi ya jamaa wa maisha yao wamepakiwa. Ukimfuata unapotea. Wenyewe ni midomo tu. Unajua fulani, unajua fulani, unajua huyu, unajua yule, unajua yule. They are complaining transmission tower. Yaani wao ni minara tu ya kusafirisha malalamiko, dissatisfaction. Ila Mungu wa ajabu sana akawakatia eneo hilo Vatican ikawa ni serikali. Mimi nimefika Vatican, ni serikali. Ukifika pale kuna wanajeshi wake, kuna mabalozi wake. Hapa kwetu Tanzania tuna balozi aliyetumwa na Baba Mtakatifu, Mnusio, anaitwa Mnusio, ametumwa hapa, ni balozi wa Tanzania, ni balozi wa Vatican nchini Tanzania, ni balozi wa nchi inayoitwa Vatican. Kama kuna balozi wa Marekani hapa, kuna balozi wa Irani hapa, kuna balozi pia wa kanisa Katoliki hapa, yaani wa nchi inayoitwa Vatican au Holy See. Aliyewapa hiyo nchi nani? Mussolini, ambaye tunamsoma kwenye historia nani? Dikteta Benito Mussolini. Kwa hiyo nataka kufundisha nini? Wakati mwingine Mungu akitaka kumtumia mtu anaweza kumtumia yeyote. Mungu katumia mpaka kunguru kulisha watu. Kunguru anayechukua wakati mwingine nyama zilizooza. Mungu, Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Bwana. Kabla hujafungua kinywa chako kusema mtu, usifikiri tunawafuata watu kwa sababu ya uzuri wao. Wewe tunasema hawa ni wabaya, hawa ni wazuri. Sisi hatufati uzuri. Sisi tunafata kusudi la maisha ambalo mimi nimepewa. Nimeambiwa wewe ili upasue njia yako ni hapa. Lakini hapa kuna watu wabaya wabaya pale, nenda pale pale. Ndio waliowekwa na Mungu kuwa kwenye mamlaka kwa saa hiyo. Waheshimu, ambatana nao, wasaidie, watie moyo. Hawafanani vizuri, wewe nenda nao mpaka utakapofika safari yako. Usije ukadanganyika kusema naenda naye huku nambamiza, utakoma. Neno lao moja tu umeisha. Duniani watu wote wanafanana. Usije ukadanganywa.